Yeah, man. Another game. Yeah, man. Adamu nitang'aa, Adamu nitang'aa,
Adamu nitang'aa, Adamu nitang'aa,
Adamu nitang'aa, Adamu nitang'aa,
Adamu nitang'aa, Adamu nitang'aa.
Adamu nitang'aa, ntasimama mtashangaa.
Nyumba mliacha giza, mkirudi mtakuta taa.
Ninakula vizuri ninapopa kukaa.
Mwanzo ulikuwa na ziki, la nyie ndo mna njaa.
Niliishi maisha fulani muda mfupi wa zamani.
Kwenye familia waliniona nina thamani.
Nilikuwa na moyo safi uliojawa na imani.
Natenda mambo ya Mungu, so mambo ya shetani.
Kama nkitaka kitu nililetewa hadi nyumbani.
Nikiwa na hasira nipasua hadi sahani.
Kaka zake wale chini, yeye ndo wale mezani.
Maisha ya fosi alipenda Jordani.
Adamu ni mtu fulani alikuwa na muonekano mrefu ila mwembamba na mwenye msimamo. Alikuwa ni mtu safi asiye na tatizo. Wazazi walifurahi pindi akirudi likizo 2020 kama stori inavyoisoma. Shule zilifungwa kisa gonjwa la corona. Adamu hakufurahi na imani ikamtuma, akiwa mbali na shule atampoteza Fatuma. Alirudi nyumbani akiwa hajalizika, getoni wanatoka kitanda hajatandika. Kwa penzi la Fatuma akamsahau Ikra, huku akijisifia yazoleki akimwagika. Dunia shujaa, ila Adamu hakutambua, aliumiza hisia za Ikra bila yeye kujua. Kwa penzi lenye moto mwisho likaungua. Balaa lilianza pindi Adamu alipokuwa. Alipofika form 4 alianza kupata tagi, kila mtu alimpenda kwa kuwa ana kipaji. Ukitoa mpira alikuwa ni mwimbaji, alipenda bongo flava na hip hop za kina Shaggy. Ukiongelea kipaji shule yeye ndo alikimbiza, akabadili jina kwamba title YOUNG BAIZER. Akupenda masomo alitamani kumaliza, marafiki wa Masesko, Stepizo, Jackson na Kaiser. Adamu nitang'aa, Adamu nitang'aa,
Adamu nitang'aa, Adamu nitang'aa,
Adamu nitang'aa, Adamu nitang'aa.
Adamu nitang'aa, Adamu nitang'aa.
Alianza kudoji kwenye muda wa masomo, alikuwa kiongozi wa kichochea migomo. Hakupenda masnichi na watu wenye mdomo, ila lenye mwanzo basi huwa na kikomo. Matokeo ya form 4 wala kupata mshtuo, yalionyesha amepasi na ataendelea na chuo. Kama mnavyojua kwamba elimu ni ufunguo, kwenye moyo yalisema kwamba bata lipo chuo. Posti lilitoka, alipangwa litampwapwa, wazazi walifurahi hawakuwa na shaka. Baba yake akamsii usome utoto acha, ni miaka mitatu so kaza usije acha. Ilipita miezi mingi kufanya mtihani wa mwisho, matokeo alivyotoka Adamu akapata disco, hivyo ikambidi akae kwanza nyumbani. Mwisho wa mwaka ukifika kalipiti mtihani, akaanza kushinda studio iliyo nyuma kwa kina Witi. Ndoto zake na malengo ni kuwa mwanamuziki, alifanya juhudi zote ila alikosa sapoti. Ndugu zake walisema kwenye mziki huyo hatoki, muonekano ulimponza eti kisa lishen, jeans na t-shirt shingo kaizungusha chain. Adamu akaunda kundi Steel Kill Mike 10, wakajipa jina wataitwa Wajomba Gang. Kaka yake alimfukuza akimfukuza kwenye kiti, alitangaza ubaya kwanza navuta kijiti, mtukutu ashikiki ana kile ana hiki. Alimwona mjinga kwenye swala la muziki, na yeye ndo first born kwa wazazi wa Kingoni. Alizalau necktie japo inakaba shingoni, familia tulivu ila ndugu ndo ana shida, na wakata miguu maana alizalau miba. Adamu nitang'aa, Adamu nitang'aa,
Adamu nitang'aa, Adamu nitang'aa,
Adamu nitang'aa, Adamu nitang'aa.
Adamu nitang'aa, Adamu nitang'aa.
Aliupenda mziki na wao walitambua, alizipenda fasihi kwa kuwa alizijua. Dogo amekuwa mjeuri, bale inamsumbua. Hao watoto wa shangazi kama mnavyotambua. Pamoja na yote hakukata tamaa, alikosa chakula bali alishinda na njaa. Walipenda nyimbo zake, walimwona na balaa. Alianza kupata jina ugenini na kitaa, alizidi kupambana na kutafuta CV. Alianza kupeleka ngoma zake TBC. Kama mnavyojua Mungu amtupi mja wake, akatokea mtu awe kama meneja wake. Mungu si Asumani, Adamu alipata zari, alipambana kwenye mziki ili apate salari. Ameshapata ile peni, anatafuta daftari, safari haijaisha bado yupo kwenye gari. Yeah. Body Brain, YOUNG BAIZER, Ukonga Wani, hey, Baba Ken, Ihi, Rasindoza, Bombi Nyumbi, G, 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 yeah. Adamu nitang'aa, Adamu nitang'aa, Adamu nitang'aa.
Adamu nitang'aa, Adamu nitang'aa.
Adamu nitang'aa, Adamu nitang'aa.
Adamu